A lot of divas tonight. Tonight is looking real good tonight. Habari za jioni mabibi na mabwana. Tunayo furaha kuwa na nyinyi tena usiku wa leo kwenye series zetu za Bongo Flava Honors. Najua wengi wenu mmeshakuwa mnatufuatilia kwa muda mrefu, na kwa wale wapya, ili ni jukwaa maalum kwa ajili ya kutoa heshima, kuwapa maua yao wasanii wakongwe ambao walichonga barabara kwa muziki wa Bongo Flava ambao leo hii umetoa ajira na fursa za kibiashara kwa maelfu na mamia ya vijana. Makofi kwa wakongwe. Tuko season 2 na hii tunayo TV show ya 14. Tumeshafanya show 13. Tulianza mwaka uliopita kule Alliance Francaise kwa tuanza nao, lakini tuka upgrade. Big up kwa Alliance Francaise kwa tulichokifanya kwa mwaka, lakini baada ya upgrade tukaja hapa Warehouse. Leo tuko concert ya 13 na usiku wa leo tunamheshimisha Queen wa Pop, Queen wa Afro Pop, Queen wa Hip Hop, Queen wa Bongo Flava wa ukweli kabisa, ambaye si mwingine bali ni Lady Jaydee. Sasa mimi nikianza kuongea kuhusu Lady Jaydee hapa tutakesha. Kwa hiyo ili ku catch up na Lady Jaydee ni nani na kwa nini tunampa maua yake usiku wa leo, naomba niwachezee documentary kwa dakika 10 tu kuona Lady Jaydee ni nani, alafu nitarudi tena kuambia kinachofuata. What up, what up, what up, yo?
Wa miaka 25, umri wa binti wa kuolewa. Mimi niliolewa nikiwa na miaka 25, lakini nimeweza kudumu pia kwenye muziki kwa miaka 25. Kwa hiyo asanteni sana. Katika kabla hujakata roho, kila siku kuna matumaini mapya.
Tumeshapitia matatizo mengi kila namna, mbona tunagombana? Familia yako na yangu wote tunajua, na zaidi sisi bado ni vijana, tungeweza kutekeleza kile mnachoweza kwenye mambo ya fedha. Bwana tajiri, ni nini unachonieleza? Naona kama unacheza wakati ni kiwingu mbele yangu, kama napiga mtungi napiga kimpango wangu na nikilosti kivyangu. Kweli naona vibaya kama mambo ndo haya sasa, kila demu mzuri watu wanasema malaya. Basi bora niwe mjanja, kondo ni lazima kwa mademu wa vibwanja.
Mapenzi ya kweli na chuki hupeleka kiwango utapenya. Moyo kinene huwezi kujua yupi mkweli, yupi muongo anayekuzingua. Na moyo giza nene huwezi kujua mkweli, muongo anayekuzingua. Nilishakuwaga na wangu ila akanitenda, hakuthamini